Tunazidi tena kumshukuru Mheshimiwa hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa mapokezi mazuri toka tumetoka Burundi, kaweza kutuma basi mpakani, tumefika, tumepokelewa vizuri, tumekula vizuri, tumelala pazuri. Kwa hiyo hatuna cha kumlipa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ila na wasaidizi wake, ila Mwenyezi Mungu ndiye atamlipa kwa kile ambacho aliweza kutuandalia. Na tunatoa tena pongezi kwa watu wa Mwanza kwa mapokezi mazuri ambayo tumeona, na tunategemea tu kama na sisi Burundi pale watakuja tutawapokea vizuri. Hasa tulikuwa tukizungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza, anategemea kuwa na yeye mwaka kesho anaweza kututembelea Burundi katika kucheza machi ya kirafiki, na tunaweza katika kuja kwetu hapa tukatizama gisi ya kuweza kuunda ushirikiano na mkataba ukaweza kusaini kati ya sisi Vitalo na Pamba ili ushirikiano wetu uendelee, tuweze kutizama namna tunaweza kuwa tunapeana hata wachezaji. Hasa timu yetu ya Vitalo kama mnaiona hapa ni timu ambayo ina vijana chipukizi. Tuna academy ambayo inakuwa rahisi kupata mchezaji anatoka academy. Kama hapa tuna wachezaji kama watatu wametoka mwa academy yetu wamepanda moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kuliko kupoteza mapesa mengi ya kuweza kusajili. Mnakuwa na vijana ambao mmelea wenyewe discipline, na baada ya miaka miwili mitatu wanakuwa katika timu ya daraja la kwanza.
Kwa tunazungumza na president wa Vitalo na vice president, ikiwezekana pia tuweke mikataba ya kuchukua wachezaji kutoka Vitalo kuja huku au kutoka huku kuja Vitalo. Kwa hiyo lakini pili tutengeneze base ya under 20 timu ya academy ili tuwe tuna, kwa sababu nimegundua tunanunua wachezaji bei ghali mno kutoka nchi za mbali, Ghana, West Africa, lakini vipaji vikubwa viko hapa Burundi, vipaji vikubwa viko hapa Kongo, vipaji vikubwa viko hapa Rwanda. Kwa hiyo sisi watu wa East Africa tunaweza kuweka cooperation yetu, tuka improve soka yetu, tukapia vijana wetu wakapata kupata employment kupitia michezo. Kwa hiyo tumekubaliana, wanasheria wetu watadraft baadaye, tutakuwa na memorandum ya ushirikiano baina ya timu yetu ya Vitalo na timu ya Pamba Jiji.